Maneno mazito kutokea kwa mrembo Zuchu baada ya muda wote hapa katikati kupita yeye na Diamond Platnumz kutangaza kuachana, lakini leo amekuja na hili jambo hapa. Maneno ni mazito kweli kweli. And in case wewe ulikuwa unaamini pia kwamba Zuchu maybe amekubali yaishe ama bado yuko penzini, basi haya majibu huenda pia yakakufaa na ukaelewa pia. Kuna time tuliambiwa kuwa ukiona wawili wanapendana, wewe shika jembe ukalime, kwa sababu you never know kesho itakuwaje. Ndio maana sasa hivi Madebe Lidai na Nkewe wamerudiana, si ndio? Oi, vitu vinaenda hivyo na maisha yanaenda kasi sana. Kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz, after wao kuachana, kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea of course kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza na kwake, lakini ulikuwa unatamani kumuona Zuchu anazungumza lolote ukiachana na ujumbe mrefu aliyekuwa ameuandika juzi kati hapa. Kama una kumbukumbu nzuri utakumbuka vizuri tu kwamba mwanzo mimi nimesema ukiona wawili wanaopendana wanagombana, uwe shika jembe ukalime, kwa sababu ya hizi mambo ambavyo zinakuwa zinakwenda. Bwana we, hakuna ambaye alitegemea kama Zuchu angeweza kuzungumza hiki ambako amekizungumza mwenyewe, na ukizingatia pia hii time ndio time ambayo watu pia wanamuonea huruma sana kwa nyakati ambazo si tunaamini anazipitia. Na ikumbukwe tu pia kwamba juzi kati hapa mzee baba DC wa Instagram anaitwa Mwijaku amekwenda huko ustawini dawatini kwa ajili ya kutoa malalamiko akiomba Diamond Platnumz ashtakiwe na ustawi wa jamii kwa kosa kubwa ambalo amelifanya la kumlaghai Zuchu na kumathiri pia kisaikolojia, kwa sababu amekuwa akiachana achana naye na kurudiana naye, so akamfanyia kama kijimdori hivi. Lakini upande wa pili pia ikumbuke, kwa sababu maybe eti ni bosi wake, basi huenda kuna vijimasharti ambavyo Zuchu kakutana navyo vinampa shida mtoto wa watu. So Mwijaku ni kama anataka iwe free Zuchu hivi, ianzishwe kampeni, si ndio? So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bandugu. Sasa nikurudishe kwenye kile ambacho amekizungumza mrembo Zuchu. And haya ni maneno kuntu ambayo maybe mimi na wewe hatukuyategemea kabisa, especially this time around ambapo tunapigania huruma ya Mwenyezi Mungu kwa Zuchu, lakini pia tunapigania nguvu na energy ya kutosha iendelee kuonekana kwa upande wa Zuchu na asije akapata matatizo pia, kwa sababu you never know, mapenzi yako na energy kubwa sana, na wataalamu wanasema yako yana run dunia, si ndivyo eh? Sawa bana, kwenye Instagram akaunti ya kwake Zuchu leo amepita na hiki kijembe hapa. So ngoja nianze na upande wa haters, lakini niwajuze tu kwenye huu ujumbe anaofanya Zuchu, kuna sehemu kimsikiliza vizuri amewajuzieni tu kwamba yeye na Diamond Platnumz hawezi kuachana, yani ilivyokaa imekaa hivyo tu kwamba hawaachani, wataendelea kuwepo pamoja mpaka pale labda mbengo zitakapofongoka bwana we. So ukisikia hivi ndio unagundua kwamba mapenzi yako na energy kiasi gani. Yani kuna time Mange mpaka ilifikia time kaleta haya majina ya king'ang'a kwa Zuchu ni kwa sababu ya kuachana na Diamond Platnumz enda kurudiana naye. Kama unakumbuka vizuri, kuna time Zuchu aliachana na Diamond Platnumz na akaandika maneno mazito kweli kweli. Lakini pia nakumbuka Diamond Platnumz aliachana na Zuchu, yeye pia amewahi kuandika kupitia Instagram account ya kwake na akasema hatimaye ameamua kuachana na Zuchu na anaomba tumsaidie kupata mchumba mpya, ambapo Mange alisema tulizana mdogo yangu, sasa hivi nikutafutie pisi ambayo wewe utakuwa unaendana nayo, achana na huyu Zuchu. And after hapo bana, baada ya dakika chache tu Diamond Platnumz kamdhalilisha Mange bana na shetani wake, kamwambia kwamba yeye na Zuchu wamerudiana na mambo yamekwisha. Alafu alisema watu wakigombana, hebu wapeni muda bwana, sio mnakuja kasi. Ai, hivyo tu. Kuna vitu ambavyo huwa unatakiwa kujifunza kwenye haya maisha bana, before huja panda panda ama hujadandia dandia mambo ya watu, si ndio? Hebu nikurudishe kwenye hiki ambacho amekizungumza Bishosti Zuchu. Bana Zuchu ametolea maneno haya hapa, na haya ni maneno ambayo yanapatikana kwenye moja kati ya nyimbo ya Taarabu, na mwenyewe alikuwa akiperform hapa live, lakini uko na ujumbe pia ambao anautuma kwa haters, lakini pia na kwa Diamond Platnumz. Kuna sehemu anasema walai sina wazimu, moyo wangu mie umemteua na siachani naye. So sijui kama unanielewa hivi. Hii amezungumza kwamba hana wazimu kwa sababu kuna watu wanasema we ni kama una kawazimu fulani hivi. Haiwezekani mwanaume anakuchezea kiasi hiki alafu bado unarudi mnaendelea na mapenzi, hata kama kupenda ndo kupenda gani huko Zuchu. Niliona juzi bwana Juma Lokole alisema kila mwanamke aliyewahi kuachana na Diamond Platnumz, kwa maana ya ex yeyote wa Diamond Platnumz, Anatamani kurudiana na Diamond Platnumz. Ichukue hii. Ikumbukwe tu wakati Zuchu ana perform hii ngoma, kuna watu wamesema maybe ndio wakati ambao Zuchu anataka kuhamia kwenye mziki wa taarabu sasa hivi kama mama yake mzazi afanyavyo, kwa sababu pia kuna watu mliamini kwamba Zuchu atakapoachana na Diamond Platnumz bana, maybe atahamia huko upande wa pili wa kufanya mziki hapa wa taarabu, si ndio? So maybe iko namna sasa hivi anataka kuhamia huko, lakini mambo ndio yanakwenda hivyo ndugu zanguni. So mapenzi akona energy na nguvu nzito kiasi hiko, na Zuchu amewajibu pia kwamba yeye hajai kuwa mwenda wazimu hata siku moja. Lakini swali alilotuachana nalo Zuchu ni pale ambapo amesema kwa taarifa yenu, yeye haachani, yani hawawezi kuachana. Kama unadhani kuachana ni rahisi jama. Nawaza tuko sauti Simba kampanini Zuhura. Ni kama tu vile ambavyo watu wanajiuliza pia kwamba Rayvanny kampanini Fahyvanny. Ni hivi hivi pia unajiuliza Simba kampanini Zuchu, kwa sababu bidada bana ni kama swala la kumove on. Hapo inabidi mje na makatapila haya magreda mazito zito kwa ajili ya kuja kumburuta ili aondoke kwenye hizi nyakati za Diamond Platnumz. Lakini zaidi ya hapo bro, hapana, hapana, hapana. Zuchu mwenyewe anasema haachani. Lakini pia huu ni ujumbe wewe kuja kwenu nyinyi haters na wale mlimuita king'ang'a. Yeye anasema hajawahi kuwa na wenda wazimu hata siku moja, kwa hivyo ichukueni hiyo hapo. Na kama ulikuwa unasubiri yeye na Simba la Masimba D kuachana, basi umekula za uso. Wao bado wanapendana sana na penzi lipo kesho mpaka kesho kutwa. Jamaa, mimi naamini una enjoy kina manoma kutizama na kusikiliza kutokea popote pale ambapo, lakini unaweza pia kuwa sehemu ya discussion hizi kwa kuniandikia ujumbe kupitia page za maoni. Press imeandikwa comment, twende saa, itakuwa inavutia ile kinoma noma, kiroho safi tu, ili uwe sehemu pia ya wewe kuzungumza jambo lolote ukiwa na mie hapa. Bidii hapa na sign out, but I will be back soon. Tuendelee pia kuzungumza lugha moja. Huyo hapo ni Zuchu, Zuchu wa Diamond Platnumz.